Wetu walioko hapa namuona na shekhe langu Ustadh Khamis Aula amewasili. Sayyidi, njoo upande wa huku, naona upande huko kuna jua kidogo.
Utaplug tu hapa.
Ustadh Khamis Aula amewasili, inshallah yeye atatilia Fatiha, kisha tutasoma Ikhlasi 11. Baada ya hapo hafla yetu itaanza rasmi insha Allahu taala. Sayyidi, tilie Fatiha Mola.
Hizo toa, sikiza nakuwa nipate masikio sasa hivi. Unaona angalia nyimbo yuko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بنية القبول وتمام الرسول والمأمول شيء نظر ولا حاضر به سيدنا محمد. الفاتحة.
Luku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
Luku.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Luku.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
آمين.
اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير واجعلنا من أهل الخير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Luku, luku.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Angle nyingine. Nipatie angle ya kule.
الحمد لله.
Eh? Nipatie angle ile kule. Uko huko ama uko wapi? Eh? Uko wapi sasa hivi? Angle gani? Haya, ngoja kidogo hebu. Si iko kwenye watu sio? Nipe hapa.
الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتل يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Toa, toa, toa hapa. Lete, lete, lete. Lete. Toa, toa. Lete. Toa.
صدق الله العلي العظيم.
Inshallah, baada ya kumsikia Khadija watakuja alfaslu salis kuja kutusomea tajwid, ahkamu tajwid.
Kwangu. Toa kwangu. Umetoa? Eh? Yaani sijui ile yangu likoje kule. Eh?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Anasemaje huyu? Sasa. Eh. Na?
Alhamdulillahi rabbil alamin, khaliqil khalqi ajma'in,
Ah, sasa tunaweka sana.
arsala rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bil huda wa dinil haqq
Net. Tatizo mama, hizi wewe ndo zina nini hizi?
wa khatama bihi an-nubuwwata war risala
Umetoa? Na usiweke, ngoja.
wa anzala ma'ahu al-Qur'an al-azim wa dhikra al-hakim
Sasa
nibrasan yudhi'u ash-shaghlata fi adh-dhulumat
si hii hapa.
wa yuniru tariqa al-fiqra wa afqaha
Sasa size.
wa ataahu min al-ilmi mithlihi wa ja'alahu rahmatan lil-alamin wa muballighan li-shari'atihi bi akmali bayanin wa ahsani ta'lim.
Ngoja ngoja. Hapa. Jaandikwa andika. Alafu ngoja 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 usiweke. Lower third. Anasema nakusikia.
Amma ba'd, amamakum tullab min madrasati al-Marwa al-Islamiyya fi al-fasl as-sadis al-ibtidai, kumna linulqiya shay'an min madati at-tajwid.
Loko. Uko wapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fi ahkami ra, katika hukumu za re.
Toa, toa kwangu.
Kam halatan lirra, ina hali ngapi re?
Hebu shika ongea nani.
Laha thalathu halat, ina hali tatu. Atafkhim, nzito, watarqiq, na nyepesi, wajawazul wajhain, na kufaa njia mbili. Ma hiya raul mufakhama, ni ipi re nzito?
Keyboard zina tatizo hizi.
Hiya rau allati, nayo ni re ambayo kwamba takunu maftuha, huwa ni yenye kutiwa fatha, au madhmuma, au ni yenye kutiwa dhamma,
Yasema? Eh?
kama fi qawlihi ta'ala,
Nasema kamera iko moja alafu tuwasikika tukiongea.
Eh?
Kamera iko moja na tuwasikika tukiongea.
kama katika neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka,
Tupe switch kwa audience wa switch.
Ni?
Rabbana
Sana basi.
Wa hadha alladhi razaqna min qabl.
Angalia. Sasa
Wakadha,
mimi nitasoma nyuma yako.
na vile vile
Nikikutap niko huko sawa.
idha sukinat,
Tembea na hiyo nini basi. Lakini ukimove nayo haitembea.
zama itakapotoa sakna, wa kana ma qablaha,
Msikiti.
na ikawa kila ambacho kwamba kiko kabla yake madhmuma, ni yenye kutoa dhamma, au maftuha, au ni yenye kutoa fatha, tufakhamu, hufanywa nzito.
Anasema? Ha?
Wa idha kanat sakina, na zama itakapotoa sakna, wa kana alharfu alladhi, na ikawa herufi ambayo kwamba kablaha,
Look, nikwambie kitu.
iko kabla yake,
Ukitembea HDMI.
maksura, ni yenye kutoa kasri, wa kasratuhu aridha, na kasri yake ni yenye kuzukia, basi hufanya nzito re. Mithalu dhalika, mfano wa hilo, irji'u ila abikum. Wakadha, na vile vile tufakhamu, hufanywa nzito,
Uko kwangu ama kule?
idha sukinat, zama itakapotiwa sakna, wa kasana kasratul harfi alladhi, na ikawa kasra herufi ambayo kwamba kabla, iko kabla yake,
Unajua ni tricky kushika kamera. Ngoja. Sawa.
asliya, ni asili, wa kana ba'daha, na ikawa baada yake, harfu min hurufi isti'la, kuna herufi miongoni mwa herufi za isti'la. Nahau, mfano qirtas, mirsad, firqati wama ashbaha dhalika,
Toa toa.
na mifano yenye kufanana na hiyo. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa nahnu fi al-fasl as-sadis al-ibtidai. Shukran.
Hapa.
Inshallah tumsubiri mudiri. Kabla hawajasoma hawa, kuna maelezo kidogo yataka kutolewa.
Wapi? Kwangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa rahmatullah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bayyana lana afdal al-masalik wa ahsana al-adab wa waffaqa man sha'a min ibadihi lisulukiha wa huwa وانتهجوا مناهجها وسلم تسليما. أما بعد، الواقفون أمام حضرتكم أيها السادة طلاب من هذه المدرسة الميمونة التي أصلها ثابت وفرعها في السماء، وندعو الله أن يحفظها ويرعاها لتؤتي ثمرتها كل حين بإذن ربها.
Ngoja ngoja.
وسنعرض عليكم مادة السمعيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الكتب المنزلة، vitabu vilivyoteremshwa, min Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, arbaatun, ni vinne: Zaburu Daud, Zaburi ya Daud, Tauratu Musa, Taurat ni ya Musa, Injilu Isa, Injili ya Isa, Furqanu Sayyidina Muhammad, Quran ya Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Hii ni stress. Unajua?
Rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na jamaa zake na amani. Wal Quran, na Quran, nasikhun, ni yenye kufuta, lijamii ya kutubi, kwa vitabu vyote, wafihi, na kuna ndani yake, nasikhun,
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kusikia faslu al-khamis, watakuja al-faslu ar-rabi kuja kusoma maneno ya Mtume Muhammad.
Tutambua uwepo wa wageni wetu mbalimbali, alhamdulillah. Tunaona kuna uhaba wa viti. Nani kina Ustadh njoni hapa. Ustadh nani? Qais. Tutambua uwepo wa wageni mbalimbali alhamdulillah, wakiongozwa na mlezi wetu, kiongozi wetu wa Marwa, ambaye sisi sote tuko chini ya bendera yake, ndugu yetu Sheikh Abdul Nasir akiwa ameandamana na mzee wetu Al-Farid pale kutoka mbali kabisa, kina Al-Akh Uthman Al-Akbar, kina Ustadh Umar kutoka Madrasatul Karim na wengineo mbalimbali. Insha Allah nyote tuwakaribisha kwa moyo mkunjufu. Tuwaomba mtusameh kwa dhiki ya mahali na kwa namna ambavyo kuna kufinyana finyana kidogo, lakini insha Allah tujua vifua vyenu ni vipana na mutatusameh katika hilo insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i al-Islam wa ma'rifata sahihi al-mu'amalati wa fasidiha li ta'rifi al-halal wal haram wa ja'ala ma'ala man 'alima dhalika wa 'amila bihi al-khulud fi dari salam wa ja'ala masira man khalafahu wa asahu dar al-intiqam. Amma ba'd, fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuha al-hudur. Nurahibu bikum fi hadhihi al-buq'ati al-mubaraka wa fi hadhihi al-madrasati al-muthmira, madrasatul Marwa al-Islamiyya. Wa nahnu tullab fi al-fasl ar-rabi' ibtidai wa ma'adatuna madatul hadith. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu mwingi wa rehema. Madatul hadith, somo la hadith. Ma rawahu al-Imamu an-Nasa'i, hadithi zilizopokewa na Imamu an-Nasa'i al-mutawaffa, aliyefisha sanata 303, mwaka 303 Hijria, tangu kukura Mtume. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na wafuasi wake na amani. Yassiru, fanyeni wepesi, wala tuasiru, na wala msifanye uzito, wabashiru, na wala mupe
Kidogo mama, pisha hapo.
wala tunafiru, na wala msikimbizane. Akmalul mu'minina, mkamilifu zaidi ya waumini, imana, kwa imani, ahsanuhum khulqan,
Warahmatullahi wabarakatuh. Hivi sasa watakuja alfaslu thalith kutusomea somo la asma.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل: وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة وقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. وبعد، فنحن طلاب من مدرسة المروة الإسلامية في الفصل الثالث الابتدائي، وسنقرأ لكم
Hapa.
من مادة الأسماء. بسم الله الرحمن الرحيم. أسماء
Mm. Mm. Mm.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi sasa watakuja alfaslu thalith kuja kutusomea Quran. Alquran.
Subiri, subiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kusikia Al-Quran Al-Karim. Hivi sasa tutaingia katika dauru thani.
Inshallah, baada ya kusikia kasida hiyo, watakuja watoto wa Raudha Ba kuja kutusomea somo la Asma.
Haya, hivi sasa watakuja watoto kuja kutuonyesha tamthilia fupi ya namna ya kumkafini maiti insha Allah, maiti wa kike.
Ngoja niweke sawa. Ngoja. Mpaka nikwambie. Sawa.
Kadhalika tutambua uwepo wa viongozi wetu mbalimbali, na mkusudia kabisa Asayid Muhdhar Khitami ambaye kwamba Ni mtu mkubwa sana kuacha shughuli zake kuhudhuria pamoja na sisi hapa. Kwa hakika ni jambo zito kabisa na ni jambo kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, na sitomsahau Sayyidi wa Habibi wa Maulana Shaiba. Nishamwalika mara kadhaa hapa Marwa akapotea njia katikati ya barabara, njia hakuziona, ikambidi arejee. Alhamdulillah, leo nafikiri yeye ndio alinisimamisha hili wingu, manake apate kufika. Inshallah nyote karibuni, pamoja na Fadilatul Ustadh Muhammad, kiongozi wetu ambaye yeye ndiye anayetubarikia na kututilia nuru katika madarisi zetu zote za huko inshallah, pamoja na ndugu yangu Dr. Malik, Sheikh Asad ambaye ni kiongozi wa pale Masjidul Taqwa, Masjidul Aqsa na wengineo nyote karibuni sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri inshallah kwa ujio wenu hapa. Mwenyezi Mungu ajalie hatua hizi iwe ni za peponi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Fatma Abdallah kutoka Madrasatul Marwa Al-Islamia. Niko katika darasa la 5. Mbele yenu ni mabanata wa Madrasatul Marwa Al-Islamia. Tuko mbele yenu kuonesha jinsi ya kumvisha sanda maiti ya kike. Nachukua fursa hii na wenzangu ili waweze kujitambulisha. Karibuni.
Kwa majina naitwa Malak Ali kutoka Madrasatul Marwa Al-Islamia, niko katika darasa la 5. Mimi ni hodari katika uvishaji wa sanda maiti ya kike.
Kwa majina naitwa Hadija Muhammad kutoka Madrasatul Marwa Al-Islamia katika darasa la 5. Mimi ni hodari wa kumvisha maiti ya kike sanda.
Kwa majina naitwa Zainab Khalid kutoka Madrasatul Marwa Al-Islamia, niko katika darasa la 5. Mimi ni hodari katika kumvisha maiti sanda.
Kwa majina naitwa Halima Awad kutoka Madrasatul Marwa Al-Islamia, niko katika darasa la 6. Mimi ni hodari wa kumvisha maiti ya kike sanda.
Kwa majina naitwa Umu Bwanaheri kutoka Madrasatul Marwa Islamia, niko katika darasa la 3. Nina uwezo wa kumvisha maiti sanda ya kike.
Kwa majina naitwa Afiza Akbar kutoka Madrasatul Marwa Al-Islamia, niko katika darasa la 7. Mimi ni hodari katika uvishaji wa maiti ya kutoka Madrasatul Marwa Al-Islamia.
Baada ya kumvisha kirinda, tutafuatia kwa kumvisha hijabu, pia vile vile huitwa shungi. Baada ya kumvisha shungi, tutafuatia kwa kufunika shuka kubwa la kwanza, kuanzia upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Baada ya kumfunika shuka kubwa la kwanza, tutafuatia kwa kumfunika shuka kubwa la pili, kuanzia upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Baada ya kumfunika shuka zote mbili, tutafuatia kwa kufunga kamba miguuni, katikati na kichwani.
Hapa hapa.
Fundo litaelekea upande wa kushoto. Sababu ya fundo kuelekezwa upande wa kushoto ni ili iwe rahisi kufunguliwa wakati yupo kaburini. Kufikia hapa tushamkafini maiti yetu, na hapa ndiyo mwisho wa tamthilia yetu.
Ningependa kumkaribisha ndugu yangu kipenzi Mariam Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baba zangu, mama zangu, alhamdulillah, hii ndio ilikuwa ni tamthilia yetu fupi ya kumvisha maiti ya kike sanda, na hali hii tuliyoionyesha hapa ndio hali ya kisunna. Lakini twasikitika kuwa katika jamii yetu ya kike, leo tutazunguka katika mtaa huu wetu wa Mwandoni, nyumba hadi nyumba, tuulize anayejua kushona na kumvisha maiti sanda, basi wallahi katika nyumba 20 ama 30 waweza ukakosa mtu ambaye wajua kushona sanda na kumvisha maiti sanda. Na sisi tumeambiwa afdalul ilmi ilmu lhali wa afdalul amali hifdhul hali, ubora zaidi ya elimu ni elimu ya hali na bora zaidi ya matendo ni kuhifadhi hali. Na hakuna ambaye hajatokewa na hali ya kufiliwa. Hali hii ni ya lazima, tujifundisheni kujua kushona sanda na kumvisha maiti sanda. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, kutafuta elimu ni lazima juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Na si lazima mtu kutafuta elimu zote, lakini ni lazima mtu kutafuta ilmu hali. Ilmu hali ni kama mtu kujua kumuosha maiti, kumvisha maiti sanda. Ilmu hali ni kama mtu kujua kuswali na ilmu hali zingine ambazo zatoka katika hali zetu. Tujibidisheni kusoma elimu kama hizi na mambo kama haya. Ikiwa tumekosea ni uvivu wetu wa kutotwalii zaidi, basi tuomba msamaha. Ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, haya ambayo kwamba tumeonyeshwa na ambayo tumesomewa na watoto wetu ndio baadhi ya mambo ya kidini ambayo huwa tukiwafundisha ndani ya majengo ya Madrasatul Marwa.
Luku Luku.
Pamoja na kwamba kuna watoto wengi hapa nafikiri wazazi wao hawakuwaona na walikuwa wakijua kwamba watawaona wakisoma, lakini tumezikata zile istiaradhi zao zaidi ya istiaradhi 10 kwa sababu ya kuheshimu na kuuchunga ugeni uliohudhuria na sisi hapa, ili tuweze wapate nafasi ya kutoa nasaha, wapate nafasi ya kutoa kilma, wapate nafasi ya kutoa zawadi watoto wetu. Inshallah mara nyingine mtasoma, na kila siku mtatusomea madarasa, mtatusomea kule. Ndugu zangu Waislamu, kabla tuingie katika kutoa zawadi, kwanza kabisa tuna shahadati ambazo hizi inshallah tutaongozwa na mashaka zetu katika kuzitoa. Lakini kabla ya kutoa hizi shahada, kuna maneno mawili ama matatu ambayo ningelipenda niyaeleze maneno hayo. Isipokuwa kabla ya kuyaeleza, napenda kuichukua nafasi hii kuwashukuru kutoka katika dhati ya moyo wangu nyote mlioacha shughuli zenu na harakati zenu, mukasema siku ya leo twaacha mambo yote, twaelekea pale Madrasatul Marwa, tuende tukawashajiishe watoto wetu wa kimji katika kusoma. Hili jambo ni kubwa na hili jambo ni zito. Inshallah Mwenyezi Mungu awatawalipa kila la kheri inshallah. Sitoacha kumshukuru sana Sayyid wangu, mlezi wangu, kipenzi changu, habibu wangu Asayid Muhdhar Khitami. Nilipochukua simu yangu nikampigia ili kumpatia uwalishi wa hafla hii, Aliniuliza swali moja tu ama mawili, ni juma ngapi? Jumamosi. Madrasatul Marwa nikitaka kufika nafika wapi? Nikamwambia ukifika Masjidu Safa utakuja kuchukuliwa hapo. Akanambia insha Allah tutakuwa pamoja. Kwa hakika neno hili wakati akiniambia, nilikuwa niko pamoja na ndugu yangu Ustadh Omar, tuko pamoja, lilikuwa neno zito sana katika moyo wangu, mpaka nikashangilia pale nilipo kama vile mtu ambaye amepewa habari kubwa gani kwamba leo Sayyid Muhdhar atakuwa na sisi katika hafla yetu, na alhamdulillah tuko naye.
Loko. Nipe nipe.
Mwenyezi Mungu inshallah atamlipa kila la kheri, na insha Allah kama ambavyo ametuunga mkono leo, basi na siku ya Kiyama twamuomba atushike mkono atuingize katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakapokuwa amali zetu hazikutufikisha katika mambo hayo, na rehma za Mwenyezi Mungu hatujatupata, wasitusahau inshallah. Ndugu zangu Waislamu, hapa tuko katika makawanda ya Madrasatul Marwa. Hapa ni sehemu miongoni mwa sehemu za madrasa, kule nyuma kadhalika, ambapo huwa tukifanya hafla zetu kila mwaka, lakini kwa sababu ya mvua mwaka jana na mwaka huu tumefanya hapa.
Hapa.
Madrasatul Marwa ni madrasa ambayo ilianza katika mwisho mwisho wa 2010 na mwanzo mwanzo wa 2011 ndio ilianza rasmi, ingawa kabla ya hapo ilikuwa ni madrasa ambayo iko ya chuo cha usiku, lakini rasmi kwa majengo haya ilianza wakati huu ambao tuliusema. Hii ni madrasa ambayo ndani mwake twafundisha masomo ambayo yaafikiana na Ahlu Sunnati wal Jamaa kwa kuchunga madhhab ama aqida ya Asadatul Ashaira na kuyachunga madhhab ya al-Imam Shafi'i, pamoja na kuieneza kwa nguvu zote tariqa ya Alu Baalawi. Haya nimeyasema na nina maana yangu kuyasema. Madrasa yetu huwa ikifuata mfumo moja kwa moja wa Markazu Salihin al-Islami. Yale masomo ambayo kwamba yasoma pale Markazu Salihina ndio ambayo yasoma hapa, ila yale magumu zaidi ambayo husomeshwa na Ustadh Muhammad, yale hatuyawezi, yale huwa tukiacha, huwa tukiangalia yale hapa ni
Loko loko loko.
Asayid Umar al-Muhdhar ambaye ni mtoto wa mwenye baba, katika mwaka wa 2014 13, miaka ya mwanzo alikuwa na sisi. Asayid Said Khitami amekuwa na sisi mara kwa mara. Asayid Abubakar Fakhruddin amekuwa na sisi kati ya mwaka wa 2015 14. Asayid Saleh Izzuddin amekuwa na sisi mwaka wa 2022, na hata mwaka huu alikuwa awe na sisi, na mpaka akaakhirisha safari ya Nairobi ambayo ilikuwa aondoke leo Jumamosi na nini, waende wakasuluhishe kule. Basi kaambia wamewahi kuipitia hii ardhi ya Marwa na kuomba dua. Sitomsahau mzee wetu wa kwanza Sheikh Ali Mwenzagu rahimahullah, Mwenyezi Mungu, Sheikh Abdurrahman Mwenzagu ambaye kwamba alikuwa hatuachi, Sheikh Ali Mwenzagu kadhalika, Sheikh Mbarak Awais ambaye wengi wetu twamfahamu, kadhalika Sheikh Mahmud Mustafa ambaye yuko naye, Sheikh Muhammad Al-Waili, Sheikh Badru ambaye hata mwaka huu tungelikuwa naye kama ambavyo tulikuwa naye mwaka jana.
Lakini akataadhar sana na akanipa salamu nizifikishe kwa mama yetu Mama Khadija. Akanambia, mwambie mama, mimi nilikuwa nimejiambia hafla ya Marwa sitoikosa, lakini kwa sababu kuna hafalat kule Kwale County zile za muungano wa madaris na yeye ni katika wale viongozi, basi tuombe udhuru, inshallah tutajumuika pamoja mwakani. Sheikh Mahmud An-Naufali, Sheikh Hamis Aula na wengineo wengi ambao tayari mko hapa, sitaweza kutaja majina yenu, pamoja na ndugu yangu Ustadh Hassan, imamu wa Masjid As-Safa. Hii yote ni kuonyesha kwamba twapata dua mbalimbali, si kwamba sisi tuna kingi cha kupeana, lakini zile dua ndizo zinazowahuisha hawa watoto. Mtoto akaja hapa hajaanza hata alifu, na leo akawa atapokea shahada. Ndugu zangu Waislamu, katika kiu ambayo tunayo hapa Marwa sisi ni kuwa na kitengo cha boarding. Hii kiu tunayo sana zaidi ya maelezo. Mimi, ndugu yangu Ustadh Hudhaifa, ndugu yangu Ustadh Omar, Sheikh Abdallah hapa, tuna kiu tupate kismu dakhili ambao tulijaribu tukadumu nayo kwa muda wa miaka miwili, tukaiweka kuanzia mwaka wa 2018, 19, 2020 ikatubidi tuifunge kwa sababu ya masala ya corona. Baada ya hapo bado hatujapata tena taufiki ya kuifungua. Twawaomba mashaka zetu ambao mko hapa, kina mama wetu ambao wako hapa, katika huu mkusanyiko wa leo, mtuombee Mwenyezi Mungu atupatie uwezo katika haya majengo yetu tuweze kuwa na watoto wa kulala hapa, kwa sababu watoto wa kulala usomaji wao ni tofauti na hawa.
Niongee na mimi.
Alhamdulillah tuna majengo, lakini ubidi tuwasubiri watoke shule, na wakati nafasi tunayo. Lau tungelikuwa tunao wale tuliokuwa nao, basi ingelikuwa tuendelea. Tulikuwa na masomo mpaka saa 9 za usiku, hawa wote wajua, ili mradi kuwanoa wale watoto. Hata ule mmoja alitupa habari njema, ndugu yetu Sheikh Abdul Nasir yamfahamu, ambaye alisilimu akaja hapa, na baada ya kuondoka alipokwenda kwao akamsilimisha babake, akamsilimisha mamake, akasilimisha ndugu yake kwa kile kile kichache ambacho alikipata hapa, wakawa hupita vibulani wakituswalisha. Tuombeni Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kurudi tena pale katika alqismu dakhili inshallah, ipate kuwatia nguvu na hawa watoto wetu wa kimji ambao mara huwa wako, mara wakati mwingine hawako. Kadhalika tusisahau kumwombea dua ndugu yetu Ustadh Ali Muhdhar ambaye amepatwa na mtihani, inshallah Mwenyezi Mungu amwepushie na amuondolee mtihani huo. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya ambayo nilikuwa nimepanga kwamba niyazungumze nisiyasahau, sitopenda tena kuzidisha wakati zaidi ya huu. Nitakipeleka kipaza sauti kwa viongozi wetu, Sheikh wetu Ustadh Muhammad, huwa tukimpelekea yeye, kisha yeye ndio akitupa ishara twende kwa nani, na tayari ametuambia hapa ni Sayyid Muhdhar bila munazi' wa bila mudafi'. Insha Allah taala Sayyidi, nafikiri kwenda huko huko.
Toa, toa, toa. Leta.
Sayyidi, uwanja ni wako, dakika uzitakazo, mahala ni pako, uangalie wewe namna ambayo kwamba utatuhusia insha Allah, ama yule ambaye kwamba wewe utakuwa umempa ishara yeye Ustadh Muhammad.
Huku. Change. Hapa, hapa, hapa pastor. Huku, huku.
Mwenye kuashiria ameashiria yeye.
Luku nipe huku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashara almuslimin,
Toa, toa, toa.
kwa hakika twamshukuru Mwenyezi Mungu kuiona hafla ya mwaka huu,
Kachenji ile kamera. Kachenji uiweke kwake. Eka huku kwanza, eka huku.
na alama ya kabuli ni kila tukihudhuria tuone mabadiliko.
Eka hapa mwanzo, eka hapa.
Hiyo ndio alama ya kabuli.
Eka hapa. Eka huku kwangu kwanza.
Mwanadamu ni yule ambaye kila akiamka anaonekana ni mpya, na Marwa ya mwaka jana na Marwa ya mwaka huu ni tofauti. Yatosha utofauti wake kuhudhuria Sharif Muhdhar, hii yatosha hii, kwa sababu Kuhudhuria yeye, wala hatusemi kumpamba, lakini Sayyid Muhdhar ni zinatul majalis. Akihudhuria mahali ile hafla hupambika. Na kwa sababu Al-Akh Ustadh Muhsin amewataja masharifu wote walioitembelea Marwa, sioni kama itakuwa ni adabu leo mwingine yoyote kuzungumza mbele ya sharifu. Kuzungumza, wazungumzaji wako wengi alhamdulillah, na wote wanazuoni na wote ni mahodari kuzungumza, lakini kwa leo tu naona si adabu plus mimi kama nitazungumza mahali ambapo Sharifu Muhdhari yuko. Sisi twataka dua zao, tunachokitaka kwa masharifu twataka dua zao, kwa sababu wao ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, na Mwenyezi Mungu amewapa, tupende tusipende, kuna kitu Mwenyezi Mungu amewapa ambacho hakiko kwa mwingine yoyote, asome atakavyosoma. Wao Mwenyezi Mungu kuna kitu amewapa, na asili ya hicho kitu ni kwa sababu amenasibika na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Sharifu amesema nizungumze, lakini Sharifu nakuomba radhi kwa siku ya leo. Wewe makamu ni yako, najua na kesho pia makamu yatakuwa ni yako. Utupe naswaha. Alhamdulillah, hii ndio Marwa yetu. Mwenye tupe naswaha, tuelekeze, tupe taujihati. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wal afwa minkum.
Asluha thabit wa faruha fi sama. Marwa asli yake ni thabit. Maadamu msingi ni mzuri, basi jengo lazima liwe zuri. Hapa ni mahali pameasisiwa na watu na arwah na siri nyingi sana. Mimi nilisikia hapa kutoka mwanzo wa msikiti watu wa msingi. Alosimama akaujenga huu msikiti, yeye ni mwalimu wangu Sheikh Abdurrahman Mwenzangu ni mwalimu wangu, na Sheikh Abdurrahman Mwenzangu babake
Toa, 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 toa. Umetoa?
ni katika wanafunzi wa Sheikh Abud bin Zaharani, mwanachuoni mkubwa wa Mombasa.
Ngoja nitapita na hapa.
Na Sheikh Abud bin Zaharani ni mwanafunzi wa Sheikh al-Islam.
Lete hapa.
Kwa hivyo upande mmoja ni upande wa elimu na asrar mbalimbali, na mwenye kuendesha jahazi hii ni Muhsin ambaye kwamba ametoka, babake ametoka kwenye ziweo za wazee wetu ambao kwamba alipata radhi na shahada, shahada ya karatasi, shahada ya kutoka ndani ya moyo.
Hii data zikaisha.
Huyo babu yetu aliwaambia watoto wake ambao ni wazee wetu, huyu kijana ni waliyullah, huyu kijana nuru itatoka kwake.
Taratibu basi. Lete hapa.
Wazee wetu ndio wakampiga makamama kwa sababu ya ikhlas alikuwa nayo.
Toa, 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 toa.
Kwa hivyo mahali kama hapa ni mahali ni asluha thabit wa faruha fi sama tuti ukulaha kula hini.
Lete hapa.
Matunda ya tumeyaona hapa namna gani watoto
Toa, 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 toa.
wametiwa mahaba ya kuipenda elimu na kushajiishana wao kwa wao kwa elimu.
Toa, toa, toa.
Hii ni dalilu saada. Baktana baktana,
Lete.
hakuna kitu ambacho kwamba kitawaendesha mbio Waislamu kitachoendelea Watafanya makubwa Waislamu isipokuwa ni elimu na imani.
Toa.
Imani haipatikani bila ya elimu. Ya ayyuhalladhina amanu la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina. Wametuambia watoto hawa wakieleza ile aya ya kwamba wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha bainahum, ni kwa sababu ya elimu.
Leta.
Elimu ndiyo kitu kikubwa. Wazazi na washukuru, na nyinyi msimame nyota. Kuna bwana mmoja alimkosa rafiki yake. Mara siku hiyo alipokufa yule rafiki yake, amuona yuko kwenye hali mbaya sana, akamsikitikia sana, akainuka usiku akamsomea. Siku ya pili akamuota tena yuko kwenye raha,
Toa, toa huko.
akamwambia jana nilikuona mbaya, leo nakuona kwenye. Anaambia leo mtoto wangu ametukuliwa, amepelekwa madrasa, ametamshwa bismillahir rahmanir rahim. Kaburi yangu imekunduka kwa sababu ya bismillahir rahmanir rahim. Twataka nini sisi?
Hapa.
Twataka nini ulimwengu huu? Huu ni ulimwengu, sisi twapita tu, na hawa watoto ndio wa kutufanya sisi kuweza kupita huko mbele.
Huku
Kuna mambo mengi, kila kitu kitakatika. Ukifa, Mwenyezi Mungu, Mtume atuambia kwamba inqata amaluhu, hukatika amali zake mtu.
Hapa.
Atakuwa akiswali haswali tena, atakuwa akifunga hafungi tena, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Sadaqatun jaria, sadaka ya kufuza, kama alojenga huu msikiti leo, kila lifanywalo hapa, kila watoto watokao kwenye msikiti huu na madrasa hii, yeye yuwapata,
Hapo.
kwa sababu ameweka msingi mzuri. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha, mwenye kuweka jambo zuri.
Toa, toa, toa.
Sanna ni kuweka jambo zuri, falahu ajruha, atapata ujira wake. Wa ajru man amila biha, na ujira wa yule afanyalo.
Leta.
Kisha sadaqatun jaria au ilmun yuntafau bihi, au elimu ambayo kwamba itanufaisha watu waliosomesha na wao waliowasomesha, wote wapata thawabu.
Toa, toa, toa. Sirushika
Au waladin salih yad'u lahu, au mtoto mzuri ambaye kwamba atamuombea. Bila ya kumuombea yule mtoto akifanya amali mzuri, wewe mzazi, hii wewe wafanya biashara na Mungu. Jua kwamba wewe wamtoa mtoto wako wafanya biashara na Mungu. Sisi twaona ulimwengu, ulimwengu ni pita ndilo zaili ya kupita tu haya miaka kadhaa, lakini hili la kuitukuza elimu hili ya kuisomesha watoto wetu, twatengeneza akhira yetu.
Lete, lete, lete.
Na Mwenyezi Mungu maadamu wewe waitaka akhira, atakutengenezea na ulimwengu wetu.
Toa, toa.
Mwenye kuweka Qur'ani nyuma, mwenye kuweka elimu nyuma, basi atapata maisha tandanka, maisha ya kisongo, ya taabu. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na atafufuliwa ni tongo. Atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira.
Lete.
Akamwambia kadhalika, hivyo ndivyo hivyo hivyo. Kwa nini Atatka ayatina fanasitaha, tumekuletea Qur'an umeiata wewe.
Toa, toa, toa.
Fakadhalika alyawma tunsa, na leo sisi. Kwa hivyo Qur'ani ndiyo kitu kinga yetu, lazima tuitie hapa, tuipende Qur'ani.
Lete.
Kuipenda Qur'ani, kuipenda Qur'ani msikiti, Mwenyezi Mungu atawapa nguvu,
Toa, toa, toa.
Mwenyezi Mungu atawafungulia kama wazee wenu. Mwenda mwendo mzuri na mudumu na kwa ikhlasi. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.
Lete, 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 lete.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah hapa bila kuchukua wakati tunaye kiongozi wetu Sheikh Abdul Nasir. Tunaye kiongozi wetu Sheikh Abdul Nasir. Yeye tutamsikia baadaye akitupatia kalimatu shukri insha Allah, ambaye yeye ndio kiongozi wetu hapa sote. Hivi sasa kuna baadhi ya shahadat ambazo tutaongozwa na yeye Sheikh Abdul Nasir katika kuzipeana pamoja na wale ambao yeye atakuwa akiwa Maulana Jawab. Ahlan bik. Pamoja na Ustadh Muhammad amsaidia katika kuwataja ama kuwapatia sada. Twaomba tukimtaja mtoto wa shahada basi twaomba tukimtaja mtoto ambaye hajakuchukua shahada basi mzazi wake pia tumuone aje pia na yeye apate dua za kusimama na mtoto wake kwa bidii mpaka akaipata. Hapa kuna watu wawili ambao tutawapatia shahada za almustawa thanawi, na hizi zitakuwa ndio shahada za kwanza kuzitoa hapa Marwa. Kawaida tulikuwa wakati wa nyuma tukitoa ibtidai, lakini tukaacha kwa sababu ya kuona baadhi ya watoto ukiwapa hudanganyika hawarejei tena. Lakini kisha maombi ya wazazi yamekuwa mengi, tukaona ni haki tulitekeleze jambo hilo. Kwa ajili hiyo hawa ambao wamepata thanawia walikuwa tayari ni walimu tuko nao, lakini kwa upande mwingine walikuwa wakikamilisha baadhi ya masomo ambayo yatawafanya wastahiki kuzipata shahada hizo, na wanabidii sana. Mwenyezi Mungu awazidishie. Wa kwanza kabisa ni ndugu yangu, rafiki yangu, kipenzi changu, ustadhi wangu, Ustadh Umar Saleh. Ustadh Umar Saleh Mwinyi, huyu siku babake akimleta hapa madrasa sitoisahau.
Lete.
Aliniambia, ustadhi huyu nimekukabidhi wewe, huyu wako.
Toa, toa.
Na ndio maana alhamdulillah mpaka leo ni kijana mzuri sana, na Mwenyezi Mungu azidi kumjalia awe kijana mzuri insha Allah, na aendelee hivyo hivyo.
Mbona zimejifunga funga hizi?
Tuingie katika mwanamke naye pia ambaye ni ukhti yake Ustadh Omar.
Lete, lete, lete. Kwangu.
Huyu ni dada yetu Barke Saleh Mwinyi, ambao hawa wote Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wao na amkundulie kabri yake na ijalie iwe raudha min riyadil janna. Huyu zake nafikiri zitakwenda upande wa kule. Tuingie upande wa mutawasit wa thanawi, ilikuwa ni hawa wetu,
Toa, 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 toa.
iende kule. Pale tunaye mama yetu Mama Safia, alhamdulillah. Huwa hatuvunji wala hatuachi watoto wake.
Lete, lete, lete.
Kadhalika yuko mama yetu mzazi Mama Fatuma na kina mama mbalimbali pale. Mama Sofia ataongoza inshallah katika kuwabarikia hawa wanawake wetu. Na mutawasitwa
Jua kucheza na hizo vitu.
hawa tutawapatia zote tatu tatu, mutawasitwa, ibtidaia pamoja na husnu suluk. Kwanza kabisa ni Salim Abdallah Al-Amin, na baba yao yuko na ndio mzazi mzuri zaidi katika madrasa yetu, ndiye mzazi mfuatiliaji, ndiye mzazi ambaye na ni mgonjwa.
Cheza na hizo vitu, cheza, cheza, cheza na hizo vitu.
Tusimsahau katika dua. Hata nimeshangaa mimi kumuona katika hafla, watoto walikuwa washaniambia ustadhi mzee hatofika, hali yake ya kiafya si mzuri, lakini kwa sababu watoto wake leo wapata shahada pamoja na Saleh Abdullah Al-Amin, Saleh Abdullah Al-Amin, hawa waje wachukue shahada katika mikono ya mashekhe zetu, pamoja na mzazi wao pia yuko pale.
Toa, toa, toa. Huku faster. Hapa, hapa.
Mwenyezi Mungu ambariki. Na hizi hamujamaliza masomo na hata zingine hamjamaliza masomo, ni kuwatia himma tu muzidi kusoma. Tunaye kijana Tahir Abdullah Juma, Tahir Abdullah Juma, aje mzazi wake aje pia, kama ni mzazi wa kike basi amwombe Mungu kule kule aliko.
Uko wapi?
Tunaye Juma Hussein Juma, huyu ni kijana kutoka Tanga ambaye kwamba ndiye kijana mwenye sauti nzuri Marwa yote hii.
Kwangu.
Juma Hussein kijana mzuri, muadhini mzuri, mswalishaji mzuri. Katika kama mtu yamkumbuka miaka ya nyuma alipokuwa Raudha, mtoto mdogo, katika waliochukua wakituimbia kaswida hapa madrasa, leo yuwapata shahada ya mutawasita.
Change, change, change.
Upande wa banat, upande wa banat naona tukae kidogo kisha alafu tutarudi tena.
Lete, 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 lete.
Upande wa banat mutawasita kwanza ni Mariam Umar Uthman, pamoja wa pili ni Hafiza Akbar Juma, kadhalika tuna Ziada Saif Muhammad.
Kwangu, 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 kwangu.
Hawa wote wamestahiki kuchukua shahada za almustawa wa almutawassit.
Change, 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 change.
Wachukue shahada zao kule kwa mama yetu. Sharti yetu ni ile ile, busu mkono kwanza na umnong'oneze.
Faster basi.
Nuni Tahir Abdullah, hawa walipokea, basi leo tena wazipokee wapate na dua. Nuni pamoja na Sofia Swaleh, hawa wawili pia waweko pale na wapokee shahadati zao. Tuingie katika ibtidai hivi sasa, na tutakwenda haraka haraka upande wa ibtidai.
Lete hapa.
Sofia, Nuni, nendeni haraka.
Faster, faster.
Tuingie upande wa ibtidai. Upande wa ibtidai wanaume, Awad Said bwana mkuu, huu ni wa kwanza.
Kwangu, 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 kwangu. Uko kwangu?
Awad Said bwana mkuu.
Toa, toa, toa.
Tunawapa mutawasita na ibtidai, mtaziregesha.
Wanapita pita.
Sheikh Abdul Nasir leo. Awad Said bwana mkuu, kuna mashallah. Tunaye kadhalika Muhammad Kombo Muhammad, watoto wadogo wadogo hawa, wazazi wao hatuwaoni.
Lete hapa, lete, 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 lete. Lete.
Kama wako karibu tuwaone, kama wako mbali basi wawatilie dua.
Kwangu. Kama uko kwangu niambie, kama uko kwangu.
Muhammad Kombo. Kadhalika
Toa, toa. Jaribu kuongea na mimi.
haya, kadhalika tunaye Faris Abdul.
Lete
Faris Abdul, kijana mwenye bidii sana huyo, na sauti kali, akikutolea sauti za ukashtuka. Tunaye kadhalika bwana mkuu Said bwana mkuu, bwana mkuu, bwana mkuu Said bwana mkuu, bila kumsahau Islam Umar Matran.
hapa.
Hawa ni watoto wote ambao kwamba tumewalea hapa Madrasatul Marwa, leo wapata shahada za ibtidai. Upande wa wanawake, twende upande wa wanawake. Upande wa wanawake, Fatma Abdullah Ahmad akachukue kule kwa mama yetu.
Lete, lete, lete.
Ummu Bwanaheri Muhammad pia na yeye aende akachukue kule.
Lete, lete. Toa.
Kadhalika tunaye Khadija Muhammad Salum aliyetufungulia hafla na Qur'ani, huyu akachukue kule.
Toa, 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 toa. Jaribu kwa
Malaka Ali Hassan yeye pia atachukua kule. Zainab Khalid Maulid, mtoto mwenye bidii na adabu madrasa nzima katika wanawake.
Lete, lete.
Zainab Khalid Maulid naye akachukue kule. Fatma Ali Rashid yeye pia akachukue kule.
Kwangu.
Kadhalika tunaye Ruqayya Muhammad Msuo yeye pia ataipata kule. Fatma Muhammad Abdallah pia na yake ataipata kule. Khadija Muhyiddin Ali ataipata kule pia.
Pamoja na Hija Abdul Qadir Suleiman.
Lete.
Hawa ndio ambao kwamba walikuwa wamestahiki kupokea shahada hizi.
Lete baba.
Inshallah Ustadh Hudhaifa, nafasi ni yako, uje ukamilishe kile kilichobakia. Ustadh Hudhaifa.
Lete hapa.
Ustadh Hudhaifa, mwanachuoni wetu, Mwenyezi Mungu akubariki.
Toa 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 toa. Lete hapa. Lete lete.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuanza Raudha Jim. Alichukua namba 1 ni Saleh Muhammad Abud,
Ah. Katengeze angle kule. Ama
namba ya pili Sofia Ali, namba ya tatu Ummu Muhammad Sharif.
sogea hapo karibu na hiyo. Taratibu.
Alfasl alawwal Said Muhammad, namba ya kwanza Said Muhammad. Na hizi zawadi zatoka kwa mama yetu Mama Khadija, walillahi alhamdu. Safari hii zawadi mama yetu ametoa senti. Kwa hiyo alfasl alawwal Said Muhammad namba ya kwanza, namba ya pili Haitham Muhammad, namba ya tatu Muhammad Hudhaifa. Alfaslu thani Muhammad Umar Uthman, Sud Abdullah Ali, Amina Jumaa.
Kwanza julisha. Lete hapa. Wewe, zama chini. Sio toa. Haya wazi. Lete. Toa. Ngoja kidogo, tumia tu.
Alfaslu thalith,
Kaa kule kule. Maana wanapita.
alfaslu thani Muhammad Umar Uthman, Sud Abdullah Ali, Amina Jumaa. Tuenda alfaslu thalith Ruqayya Abdullah, Khairun Umar, Akram Umar.
Lete. Uko kwangu.
Tuenda alfaslu rabi' Zainab Ismail, Siti Ali, Maryam Abdullah. Tuenda alfaslu alkhamis Zainab Khalid wa kwanza, Muhammad Kombo wa pili,
Kwangu kwangu. Kwangu.
Fatima Ali.
Toa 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 toa. Malaika mbele inaonekana haina mtu.
Alfaslu sadis, mtu wa kwanza ni Anima Awadh, mtu wa kwanza ni Anima Awadh, wa pili Salim Khamis, wa tatu Bashir Salim.
Lete lete.
Alfaslu sadis Anima Awadh wa kwanza, Salim Khamis wa pili, Bashir Salim. Alfaslu sabi' Maryam Umar wa kwanza, Juma Hussein wa pili, wa tatu Tahir Abdullah. Insha Allah palipobakia Ustadh Muhsin atamalizia.
Wala mimi na mimi nasinya lai.
Kuna zawadi nne hapa bila kusahau. Kwanza kabisa ni ya mtoto wa kivulana ambaye ana adabu zaidi ya wavulana wote. Hizi nimepatiwa niwapeane. Juma Hussein. Juma Hussein, kijana mwenye adabu zaidi, mtiifu zaidi, Katika wanafunzi wote. Kisha kuna na wanafunzi watatu wamezawadiwa na baba yao. Ahmad Muhammad, Abdul Basit Muhammad pamoja na Samir Muhammad. Hawa baba yao wamewazawadia, watakuja kuzichukua hapa. Ndugu zangu Waislamu, tunaye ndugu yetu hapa mheshimiwa, ndugu yetu Mbarak. Nilimpigia simu nikamwambia hafla ya Marwa yako, na tunaye miaka mingi. Kaambia lakini tumpungukiwa na 4,000. Akanambia ustadhi nitakutumia 10. Lakini kwanza naanza na 4. Ninavyojua na mdai 6. Ama sio mheshimiwa? Mheshimiwa karibu.
Luku luku.
Karibu uzungumze na watu wako, vipenzi vyako. Inshallah Mwenyezi Mungu akutimizie malengo yako, utuongoze katika eneo letu.
Kule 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 kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shika shika hapa nikashinda.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mambo moja ama mawili. La kwanza, natoa pole kwa wote ambao wameathirika na janga la mafuriko. Jambo la pili, napenda kuwaomba viongozi wa dini waendelee kuiweka serikali yetu ya Kenya pamoja na rais wetu wa Kenya katika maombi, ili Mungu awazidishie hikma na busara katika kuiongoza na kuiendeleza nchi yetu ya Kenya. Mambo mazuri yatakuja na yameanza kuja. Hata siku hizi naona shekhe wangu Ustadh Muhammad hanisuti sana. Bei ya unga imeshuka, bei ya mafuta imeshuka, dola imeshuka na bado vitazidi kushuka. Kitu ni maombi, tuzidishe. Mungu atutakabalie.